Yes, asante sana na karibuni kwa wote ambao mko mnasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni ndugu yenu hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Tuko saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Vital Kamerhe akiwa na president wa Sena Bwana Sama Lukonde. Wote hawa wawili wako Geneva ambako kuna mkutano mkubwa wa Umoja wa Mataifa wa wakuu wa mabunge zote za dunia. Sasa kupitia nafasi hiyo, kwa mara ya kwanza kabisa baada ya mauaji yaliyofanyika Komanda, ambako watu zaidi ya 40 wameweza kuuliwa na magaidi wa ADF na ADF ya MTN. So spika wa bunge ya Kongo aliweza kusimama na kuweza kuzungumza, akazungumza hilo swala bila kutaja direct M23. Badala yake alichokizungumzia tu ni kwamba sasa hivi kwetu sijui kuna mauaji yanafanyika, ADF wameweza kuua watu zaidi ya 40 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kunaendeleza kuna vita inasumbua watu. Tunaamini katika mazungumzo ambayo yako yanaendelea Doha pamoja na Washington. So vitu kama hivyo, ameongea vitu vingi bla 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 za kutosha bwana Vital Kamerhe. Nafikiri kwa wale ambao walikuwa wanamzungumzia Kamerhe mambo ya hivi na hivi na hivi na hivi, kukomdani kitu haimaanishi kwamba ndio unakikataa kile kitu ama unakikubali. Kuna mtu anaweza kaongea kitu kwa ajili tu ya kujaribu kuficha, lakini ndani yake kuna kitu kingine ambacho iko nacho. So binafsi sioni cha ajabu hapo kwa Vital Kamerhe kuzungumza hivi, maana na watu wengi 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 wanazungumza. Hata yeye asipozungumza lile swala kwenye baraza la Umoja wa Mataifa la mabunge, habari zinafika tu kwamba Komanda watu waliuliwa, sababu Papa wa Roma naye pia alizungumzia hilo swala kuhusiana na mauaji ya Komanda, kwa sababu waliouliwa pale ni waumini wa Katoliki, na kama unavyojua Katoliki ina mtandao mkubwa sana. Sasa shida ambayo iko inakuja hapa ni haya mauaji. Haya mauaji yako yanafanyika makusudi kabisa. Unaelewa? Haya mauaji ni ya makusudi kabisa. Nafikiri kwenye habari zetu za moto za asubuhi tulimsikia mwanaharakati kutoka maeneo ya Butembo jinsi watu wako wanakuwa cible, sawa, kwamba jamii fulani ya Wanande iko nakuwa cible kwa sababu ya uwezo wao na namna jinsi wako na kazi ambayo wako wanafanya. Kwa hiyo wanawekewa hivi vizingiti ili waweze kupotezwa, kisha waje waletewe mtu kwamba huyu hapa Liberateur Corneille Nangaa ndugu yenu, kwa sababu atawasaidia. So haya mambo mawili, mambo makubwa ambayo tunatakiwa tuyatafakari sana. Naposema tuyatafakari, inamaanisha kwamba kila mmoja wetu inabidi awe anatumia. Kuna mtu anaweza akakutesa, anakutesa kwa malengo yake. Anajua kwamba the more jinsi uko unateseka, uko mbele ya safari utachoka. Ukishachoka yeye atakuja sasa na kupendekeza kitu ambacho sasa unaona si umechoka yeye. Mtu ambaye alikuwa anategemea, unaona jinsi anakutelekeza. Sasa sikiza, ungana na mimi nikusaidie tumuondoe ule mabaya. Ndio hiki ambacho wako wanakifanya. Cha kwanza Hippolyte Kanambe alifanya ni kudestabiliser kwanza ma institution, atie trouble mu FARDC. Pili, kuwasupporter magroupe armé wakuwe wanawatesa raia, kisha ile raia itachoka serikali. Juu wakati unakwenda kulalamika kwa jeshi, unakuta kamanda wa jeshi mwenye iko na maamuzi ni kolabo wa wale watesi. Sasa mnaenda kule hautapata kile ambacho ulikuwa unakitaka. Moja kwa moja automatically utaichukia serikali, utaichukia polisi, utaichukia jeshi. Na ukiichukia sasa, wale wale ambao wako wanatumia zile mbinu wanakuja nyuma mgongo na kukwambia sikia sasa, unaona wanakuonea, kuya twende tuwafanye hivi. Ndio mnaenda sasa huko, mnaenda unakuta uko utilize na yule mwenye alikuja kukuambia zile habari naye pia kuna mtu nyuma yake mwenye iko na mtuma ambaye ni nani? Ambaye ni Paul Kagame. So utakuta hapa hivi kunakuwa hakuna solution yenye inaweza kupatikana hata moja. Unaona? Yule yule ambaye anakuja kukubembeleza ndio huyo huyo mwenye alikufanya uingie katika shida. Ndio ile wanasema kwamba unapewa mkate ambao uko na sumu ndani yake. Anakupa mkate ule, utakula ndio utashiba, lakini ule mkate ndio utakuangamiza. Ndio hiki ambacho kio kinafanyika sasa hivi ndani ya nchi yetu. So tutakuta kumsikiza Kamerhe, maana tusikia tu kipande kidogo, hii tutasikiza Kamerhe mwanzo mwisho. Pia tusikilize huu ujumbe nao. Ni ujumbe mmoja ambao ukiusikiliza utakujenga ndugu yangu. Ni ujumbe wa maana sana, utakujenga na utakufanya uweze kuona utofauti wa wanasiasa wa Kongo na makundi jinsi yako yanaharibu watu. So hii ni Baraka1 TV na big up kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Tusikilize hizi mambo mbili kisha tuje tumalize moja kwa moja.
Madame la Présidente, honoré Président des chambres et chers collègues, je tiens avant tout à exprimer au nom du Parlement de la République démocratique du Congo ma profonde gratitude aux Nations Unies et à l'Union interparlementaire pour l'organisation de ces importantes assises. En notre qualité de représentants du peuple et de gardiens de ses aspirations, il nous revient de surmonter la tension du repli sur soi pour insuffler un nouvel élan de la gouvernance mondiale. C'est en cela que la diplomatie parlementaire constitue un levier essentiel pour revitaliser le multilatéralisme. Elle joue un rôle déterminant dans la construction d'un ordre mondial plus juste, plus pacifique, plus inclusif et plus résilient. Honoré Président et chers collègues, la situation de la République démocratique du Congo illustre de façon emblématique l'urgence et la pertinence de la diplomatie parlementaire renforcée, engagée au service de la paix et du dialogue entre le peuple. Hélas, au moment même où je m'adresse à cette auguste assemblée, la situation sécuritaire à l'est de mon pays demeure extrêmement préoccupante. Des violations massives du droit international humanitaire y sont commises par différentes forces occupantes. C'est avec une profonde tristesse que je vous annonce que dans la nuit du samedi 26 au 27 juillet 2025, des groupes armés ont perpétré un massacre à Komanda, dans le territoire d'Irumu, en province d'Ituri, en ciblant des fidèles chrétiens réunis en prière dans une salle paroissiale. Cet acte d'une violence inqualifiable illustre une fois de plus les souffrances endurées par les populations de l'Est de la République démocratique du Congo depuis plus de 3 décennies, dans un conflit qui a déjà causé près de 10 millions de morts et 7 millions de déplacés. Un véritable génocide oublié. Nombreux sont ceux qui, comme nous, estiment que la diplomatie parlementaire peut et doit être mobilisée pour favoriser un règlement juste et durable de cette tragédie. À ce titre, l'Union interparlementaire devrait s'impliquer davantage sur cette question à un moment où une partie de notre territoire est encore occupée par le Rwanda et l'AFC M23. Aujourd'hui, à Genève, ville symbole des droits de l'homme, je vous invite à vous joindre à la voix du peuple congolais pour condamner sans équivoque ces crimes odieux commis contre des civils innocents. Mes chers collègues, malgré les pertes et la charge historique que nous ressentons, notre pays, à travers le leadership de son président, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, a fait le choix courageux de la paix avec notre voisin, le Rwanda. Une paix juste, sans toutefois renoncer à sa souveraineté et Encore moins à la justice et à la réparation. La conclusion des processus de Washington et de Doha suscite beaucoup d'espoir dans la perspective de restaurer la paix dans la région des Grands Lacs et de créer des conditions d'une prospérité partagée. Honoré Président et chers collègues, l'engagement de la République démocratique du Congo pour la paix dépasse le cas du conflit entre le Rwanda et mon pays. Je voudrais réaffirmer notre volonté sincère de renforcer nos liens naturels de coopération et de cohabitation pacifique avec l'ensemble de nos voisins, y compris la Zambie, Madame la Présidente. Ce que nous recherchons, c'est de faire taire les fracas des armes du Sud-Soudan au Sahel, du Niger, place au grondement des tracteurs de nos champs et au ronronnement des machines industrielles dans nos zones économiques.
Kindly wind up, Mr. Speaker. Your time is up.
Ce que nous souhaitons, c'est libérer nos jeunes et nos femmes de l'angoisse de la guerre et du terrorisme afin qu'ils participent pleinement à la prospérité de notre pays et de l'émergence de notre continent dans un monde plus juste et plus pacifique. Que Dieu bénisse cette assemblée et que le peuple de nos pays se retrouve aussi béni. Je vous remercie.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Wanaona président mwenye anaingia kukiti iko légal, iko président mwenye vraiment atagombania kweli pays na pays itakuwa mzuri. Unaangalia bagouverneur betuko nabo leo, bavie Luboya, bagouverneur moya vraiment venye banamuunga mkono tena viko mzuri, wanakamata tena matribu zote wanataka zirudisha pamoja ziungane, bana basumbua mu niveau mwa zéro. Sasa wapi njo tuko bandugu wangu? Ukafanya constat kukakuwa maaccords mwa zinataka fanyikana, wanakuwa biko wa communication, banaweza ikala kwa sababu musikilize musikilize gisi tena banaconstater que Doha na États-Unis wanakuwa sasa wanakuwa kungambo ya Kongo, abo wanapenda hapo ndio wapatiliwe tu raison. Unakuta tena Ituri moto njo ile nanja tena Nord Kivu, ukasikia sasa ku Nord Kivu kila territoire, kila secteur, kila localité na kila collectivité iko na shida ya nini? Ya vita. Juu ya nini? Mupolitique yabo ni kudéstabiliser gouvernement yenye takiaka na iko na 100% congolais. Congolais yote mwatakuwa na vision kumudéstabiliser. Anataka anja njia ya Kasindi, bananja kule vita. Anataka anja njia ya Goma, bananja donge asiletake développement ku pays hata siku hii moja. Juu population ya Kongo inajitoshelea, hailombake msaada, ukabatilia njia habata dépendre kana zingine mainchi. Alianja projet ya 145 territoire, wanaipiganisha, anaiweza kwa neema ya Mungu. Anaanja projet ya courant ya Inga baitengeneze pour vike mapays africain na mapays zingine zikie tumika ku Kongo. Vanatuma coup d'état makude tuko na sikiko na zieshape ko na zieshape. Tumuombe sana kwanza. Donc ile yote ni politique yenye balifungaka. Ministre anakiaka wa nani wa énergie, wanamuita wanamwambia, mon cher, unapokeaka combien de millions de dollars ota? Kamata hizi franga, nyumba njoo ile États-Unis, usigusiake dossier ya courant ya Inga. Courant yenye inaweza wakisha Afrique mzima inashindwaka kuwakisha vile ya Kinshasa. Unaona? Mais Tshisekedi na kia toshi ile masecrets yote, kama ndakufa courant iko imewaka, wana mudéstabiliser munivoke na frangi ingeenda kukura ipite hata mwingine njia. Sasa unaona kitu tuko nafanya nini? Tuko tunateseka, tushafika ku niveau moya zéro. Donc hakuna tena che tunaweza fanya nini? Che tunaweza jifanyia sie peke. Kuna kwa ingine point yenye mimi naweza gusia, iko point capital. Ukakuta muidossier yote ya Kongo wanapendaka wainglire mundande muhile hidossier, hata kama haikukuwa yake, Wanapenda bakamate copier coller. Mundande akaiba. Unajua mutribi yote ya mkosake ba mwizi. Mundande akaiba. Wanafataka mutaya Mundande na kazi alikia fanya na foto zake wanazipublier na macritiques zitakuwa pale, utaona kesi inakuwa za nguvu. Mko nafanya constat. Mundande akafanya kosa yake njo wanakamataka wanaitia ku réseaux sociaux yake njo wataonesha muna ni Mundande, hata ikuwe Kinshasa ikuwe wapi, yeye tu njo watasema me Mundande akakufa kusema balimuua, hakuna enquête, hakuna masambo, ni kukufa tu vinaishia pale. Wao wanabaka wanaenda zika tu ili zoko mbrike viko kombati les amis bandande bayomba yetu tuko nateseka pamoja na nyinyi. Wanakia vumbula ke kuituri mwanaweza développer Ituri ni mwema. Wanaingiza politiki mubaya kuvuruga juu wanajua Mundande na Muhema wakaikala kumugini, mugini litaendelea, itajenga, itakuwa mzuri. Ona tu seribuni yako naendelea paske viko vambili watu ya développement gise bashaikala pamoya, ha tubavuruge basikale tu pamoya. Mundande ni mbaya, Muhema ni mbaya, ile yote nini? Kutuvuruga, kutuvuruga, kutuvuruga. Njo mimi nasema hivi, tukufanye réunion intercommunautaire, réconcilions nous, tujiréconcilie. Makosa yote balishatubebesha tuisahawe, tukamate mpango moya, tujiokoe kutoka mwa hii utumwa, sino hakuna tama yani venye walionaka vita ya Muganda alepoki Muganda na kushindikizaka na iko na maobjectifs zake. Kitu akunishangaza, Uganda iko nafanya réunion ya kuconcerner Kongo kule kwabo na inakamata décision na wanaiposte ku réseaux sociaux, viko natafuta wanaitaka panic. Juu wale watu ni watu wa renseignement sana, viko natafuta kitu wanaitaka panic. Bo wanapenda wafanye contraire na kondrabu na Tshisekedi. Sasa Tshisekedi atabambia murudie, wanamwambia tulipe. Wanajua gisi Kongo pule mama haina franga, sitakuwa tulipe nashindikana mbo. Na sie tunaikala hapa mpaka siku mtatulipaka. Gisi Kongo inakuwa toujours madeni tena, tutena ambia watu wengine oh, mtukopeshe tulipe kwanza wale tukue modeni. Wale tukisha bakopesha wana tucréer compréhension. Vinashindikana, blocage inakuwa tunakuwa bouleversé. Tutakia fikia kupoa kusema wazungu mkie mtutawale tena. Hakuna gizi ya kufanya paske sasa mtu anaishiaka, sio unaishiwaka nguvu, unaikalaka chini unatia kinini mikono kukichwa. Maanake n'importe qui hata mumbute anaweza kia nakwambia tu nikuoneshe njia, utaitika tu. Pale ndiko tunataka endea, mais avec Dieu haitawezekana ile kitu. Itashindikana. Mimi nataka omba hivi. Vandande venye mnaombaka makanisa tuombee vita. Haiko vile ndio wanaombiaka vita Israeli. Sasa ilikuwa na Daudi walikuwa kana mchezea. Leo si wanaanza mchezea. Na sisi tuko wapi sasa? Jua nini tunataka jitesa sisi peke na tuko tunaona. Kwenye tuko tunaendea ni mbali, tuko kubaya. Acha niwaambie. Ile wanasemaka wengine mtulivu hivi, tuko kubaya. Fasi sisi tunaendea tuko kubaya. Maanake tuache kwa maneno ya makanisa. Munawaza kanisa hii kanisa yenye tuko ndani hivi tunaombaka tena Mungu angali kule kwa makanisa. Mungu akwake kwa makanisa, Mungu ashaka ikala muroho. Tuache makanisa tuikale turaisonne juu ya maisha yetu. Qui veut la paix prépare quoi? Prépare la guerre. Mungu sali ona kuna shetani hapata sikilizana kama msukuma kudunia ya lala ya mabaya. Mesie tunapenda tufanye semblant comme hakuna kitu. Sasa si mulikuwa naomba mkanisa komanda, si unasikia wanalunguza komanda. Hapakuwa mkanisa. Roho Mtakatifu hakuwa pale. Watu viko nakufa na chapelete. Tunataka Simon Kimbangu alisemaka. Wazungu hawezi tucoloniser mubaya tena watuletee religion mubaya. Tukuwa na religion yetu. Religion ya Banware. Tujiongoze namna gisi Mungu atatuongoza. Watu wa maeglise de réveil, tuombee Kongo, tuombee Kongo. Kwenye mlianjaka iombea umepata solution? Hatuyapata solution. Hatukatale maombi haiko mbaya. Ni njia ya uzima. Mekupata solution kwa vitu vinyiko physique. Inaomba kutumizia nguvu. Mamadu wakati alipigaka vita hakupataka bakoseye. Ile iko problème vile ya Kongo. Parce que autorité yote walikuwa bashawafukuza mkongo. Uma, moi j'étais à Kasindi à l'époque. Après kifo ya Mamadou bakaitaka Bauma ku réunion négociation juu ya nini, baangalie kama batapiga banani ba ADF. Wakamurate Uganda, karudia deuxième réunion alirudiaka. Hawakumutia kukiti akakufia Uganda.
Pale kwenye alikufika Uganda, mshasikia control. Mshakasema hata kifo ya Bauma giza alikufaka. Mnajua kia alikufiaka mukiti. Onke médecin congolais shakaleta biographie ya kifo ya Bauma. Mais mkongo mkakuwa barrière. Ile ndio batatia kwa article, oh, barrière hapa ni ya kulipa taxi fulani. Ozana ngote okoleka te. Ah. Qui nous a sorcelé, nous Congolais? Qui nous a sorcelé? À l'époque, ce n'était pas comme ça. On était bien. On vivait bien. Hein? On avait tout. Mais qui nous a tués? Mwenye aliharibisha kura ya Kongo seki haiko wakati ya vita Mobutu. Wakati Kabila alikuwa banamdanganya tu, sasa viko nadanganya nanga, wakishafika Kinshasa banamgeukia. Wanaua kura, wanaiba vyenye wanaweza iba. Mujue ke tukapoteza Kongo kwa hii wakati ya Tshisekedi kona ikala pale. Tukapoteza Ituri wakati yenye Luboya ngali hapa. Hakuna mataigombolaka tena. Mutaniambiaka dia déjà quitté l'Est. Na wewe naomba mtakosaka kwa kuombea. Watataka wapeleka sasa ba nyama mwa mwende huku mwende huku mwende huku mwende huku. Maombi yetu ni Mungu arudishe akili yetu ya zamani kukichwa. Tukue kwanza pamoja, tupate solution pamoja, itakuwa mzuri sana. Vita ya Komanda Mungamba mutasikia. Mukasila pale tu sur place mutasikia. Mujue ke kutakuwa kupire tena ya njia ya Kisangani na Ituri na Nord Kivu. Avake vile vikuwe, tuangalie tufai nini. Hatuwezi tia fasi moja tunasema bo. Vajene wote par exemple tukwe wazalendo. Wamama mwikale mumugini mafu. Na waza watu mingi walishaka fika huku mzingine mamigini kwenye kuko njia. Fika huku kubangitu utaona nyingine réalité. Hakuna ni polisia ni soda. Kule wanajichunga hapo peke, ukafika mnamalizana. Kama hatuyafika mule kipindi, maanake tutakuwa hatuyapata solution. Hawawezi huwa sale mzima. Watu ya ANR viko pale, watu ya renseignement ya niveau ya yulu viko pale, paka venda lunguza na mugini atanjo zero ere nye. Soda halalake na lanjo mchana mebu siku soda halalake.
Asante sana kwa Ejide Kizenga Tembele, asante kwa King Sele, asante kwa Kizeba Ayaba, Kizabe Ayaba, Ayemba, Ayeba.
C'est grave.
Asante sana kwa Kizabe Ayeba, asante pia kwa Asokolo Ayeba, asante pia kwa Biondo Kilamba Mawe, asante kwa Da Irene, Da Feza, Da Letitia, kwa wote ambao Da Asha, wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV, Ankis Kandeki, Didone Butoto, na ni mzee wa state ya Maine, na pia big up sana kwa ndugu yangu wa simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Mataifa ya Kusini, na wote ambao mko mnasikiliza Elisha kutoka Nairobi na Emmanuel Mwangombe. Hii ni Baraka1 TV na tuungane majira ya saa 9. Saa 9 bwana, Rwanda wameweza kuwakamata majenerali 10 kwa kuwa na wasiwasi ya kupiga coup d'etat. Uganda, Rwanda na nchi zingine waweza kukutana kwa ajili ya kujadili sanction ambazo Rwanda iko inapata. Ekonomia ya Rwanda inakufa. Rwanda wanaanza kuomba msamaha waweze kuondolewa vikwazo ambavyo wako wanapitia. Haya mambo tutajadili majira ya saa 9.